Yes, mambo vipi? Uhali gani na unaendelea vipi popote pale ulipo mtazamaji wa Davistar Mata Media. Na hii ni Mikasa bwana, na mimi naitwa Shebi Alao the Golden Boy, niko na bwana Makofia almaarufu kama hivyo ambavyo watu huwa wanamfahamu ama jina ambalo wao wameweza kumpachika, japokuwa yeye hakutaka kutaja uhusika wake, lakini watu wao wenyewe wakaamua wampe jina lao la bwana Makofia. Historia ya bwana Makofia imekuwa inaenda kwa kustaki staki kidogo kidogo sana. Wale wafuatiliaji wa karibu kabisa wanaelewa hili, na hii ni kutokana tu na sababu tofauti tofauti, lakini kutokana na umuhimu wa historia yake, basi kumekuwa hapo na ulazima wa kuwataka kuendelea na mwendelezo ili kuweza kupata kile ambacho kinastahili wewe uendelee kukipata, japokuwa watu wamekuwa wengine wakitoa comment negative kidogo, bwana usimfuate tena bwana, wewe anasumbua hivi na hivi hivi na hivi, lakini mwisho siku tunapeana elimu, tunajifunza pia. Kuna umuhimu wewe wa kuweza kuendelea kusikiliza kile ambacho anaendelea kutupatia Makofia kwa vile ambavyo yeye amevipitia. Kwa hiyo nilikuwa safarini mkoa jirani kidogo na hapa, kwa hiyo nikaamua bora tu nipitie moja kwa moja hapa kuweza kukamilisha huu mwendelezo wa historia yake, na kwa bahati nzuri tumemkuta na anaendelea vizuri kidogo. Vipi mzee?
Salama.
Kwema?
Kwema kidogo mafua ndo alisumbua sumbua, lakini hivyo hivyo taendelea hivyo hivyo mdogo mdogo, mwisho siku tutamaliza.
Okay. Uliniambia umetoka kidogo, ulitoka kati.
Sasa kwa sababu nimesikia katika maongezi yako hapo umesema kuna watu wengine wanazungumza negative sijui hivi na hivi.
Wapo binadamu ni wapo, sio kila mtu atapenda hiyo.
Lazima katika maisha kuna, kama nilivyosema, katika maisha kuna wote wata na kitu kimoja au wataongea kitu kimoja. Kwa hiyo mambo mengi yataenda tu tofauti tofauti, lakini wengi wengi hawajui, ndio maana story inastakitaki, lakini hawajui kwenye yani behind the scene, yani nje ya kamera ni vipi vipi mpaka tuendesha hii story tunaendesha, hawajui kwa sababu changamoto ambazo wanazipitia. Kwa mtu kwa kuongea mtu ni kawaida tu, kwa hiyo usishangae sana kwa mtu akiwa anaongea. Basi sawa, nilitoka kwa hiyo nilitoka, lakini nilipata changamoto. Changamoto hiyo ni hao ambao wasikilizaji wako naweza nikamtaja jina sijui au kwa kuficha tu husika tu nisitaje tu jina.
Ya, mimi simjui kwa sababu watu wengi huwa wanafuatilia, watu wengi wanatazama, watu wengi ni kwa hata ukinitajia jina mimi siwezi nikamfahamu. Yeye ndio ambaye atajijua huko alipo.
Kuna mama yupo Mwanza, yupo sehemu moja inaitwa Buzurugwa, si unapajua?
Buzuruga Mwanza.
Ya ipo hiyo sehemu. Alikuwa anitafuta toka kipindi nahisi toka kwanza nimetoa namba yangu. Alikuwa anitafuta sana, anataka tu nimfanyie kazi yake. Kazi yake ni yeye kabla sijapata kwamba yeye ni mtu aina gani au yupo vipi. Afu alikuwa anataka nimfanyie kazi yake, lakini mwisho wa siku kumbe alikuwa ni negative na kazi yake, alikuwa na lengo lake maalum kwa ajili yangu mimi. Naweza nikasema hivyo. Alinitafuta sana kiasi kikubwa sana, kwa hiyo tukapanga appointment ili tuje kuonana. Mimi nikamwambia basi kwa sababu na matatizo yangu kama kawaida ya mguu, nikamwambia kwamba asubuhi kwanza nipone nipone nipone. Mwisho siku nikaona isiwe shida, sababu kutoka Kagera mpaka kufika Mwanza hakuna umbali mkubwa sana, nauli yake sio kubwa kiasi hicho. Basi mimi nikamwambia, akawa amenitumia hadi na nauli kabisa na kila kitu, akamwambia kuhusu nauli, kuhusu chakula na kutumia nauli ili uje ufanyaje, ufanye kazi. Na tukawa tumeelewana, kwa sababu alisema kumtoa jini.
Alikuwa anasumbuliwa na majini.
Alikuwa anasumbuliwa na majini, kwa hiyo ilikuwa ni kutoa jini. Kwa hiyo hizo kazi ambazo mimi nazifanya na kawaida sana kuzifanya. Kwa hiyo mwisho siku nikasema kwa sababu walikuwa wengi, mimi huwaga sitaki kazi hizi kuzifanya kutokana na mazingira yangu, lakini kutokana na mazingira mtu analia sana na shida na mtu anataka asaidiwe, basi nikawa nimepanda gari nikawa nimeenda kule huko Mwanza. Fika tukaribishana vizuri fresh, nika na mwenyeji wangu, sababu sijakutana na yeye kwa sababu alikuwa yupo, akamwambia tutakutana na mwenyeji. Basi nikakutana na yule mwenyeji wangu, tukawa Tumeenda kule. Basi alivyoniona akasema bwana, kumbe ndo Makofia, nilikuwa sikujui na kuonaga tu hivi, nafuatilia sana kipindi chake. Unajua mtu anaanza sana story hivyo hivyo, story za kawaida. Mwisho siku tukaingia kwenye point moja kwa moja kwamba bwana, mimi nipo tatizo hili, tatizo hili, tatizo hili. Kwa hiyo kama umekuja kusoma, mimi nikuja kabisa na vifaa vyangu na kila kitu. Kwa basi nilipofika pale aka sasa nikaona tofauti mimi mwenyewe nilivyoona tofauti utajua vipi? Kwa sababu yeye aliniandalia, kuna vitu aliniandalia, alinitegeshea. Kwa sababu tumefika pale mida, nimefika pale ilikuwa mida saa 10. Sasa ndio asubuhi, saa 10 kumbuka. Kwa hiyo nikawa nimelala, lakini katika harakati zile za kulala kuna vitu kumbe aliniwekea.
Ulikuwa ufahamu
Mimi sifahamu kwa sababu mimi nimekuja kwa lengo fulani, lakini mimi sikuwa sifahamu kwa vitu alikuwa ameniwekea, lakini mwisho wa siku akujua mimi ni mtu wa aina gani na ni nani.
wakati huo? Sasa baada ya kufika tu mlipanga mwanze kazi baada ya muda gani sasa?
Kwa sababu nilimwambia, kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima tutoe, nilimwambia kwamba kuna vifaa fulani utanunulia hivi na hivi, tufanye kazi kwa nini, kwa ufasaha kabisa. Ili kazi
Na wewe ulivyoangalia uliona kweli kuna jini hapa?
jini kumwangalia yeye kujua haraka haraka sio ni ngumu sana kujua haraka haraka, mtu ukaenda kujua haraka haraka, lakini kwa vile mtu amekuataki kwa namna moja au nyingine, lazima utatambua kwamba huyu lengo lake lilikuwa ni lipi. Basi akaa kwanza kabisa akawa sio yeye kuniataki kwa muda fulani, sijatambua kwamba yeye ndio ameniataki, kwa sababu kule ulipoenda naona kule kuna mambo ya kishirikina sana. Sababu nilipofika tu basi kuna na hii swali ni majirani wa pale, kwa sababu unaona kuna mtindo mtu akifika mgeni lazima kwanza amwangalie alifika mgeni ni wa aina gani.
Na kutesti kwanza,
Na wameanza kunitest naona. Sasa walivyoona nimeshindana nao, nimehangaika nao, nimeshindana nao, basi mwisho wa siku sasa ule mama ndo akaja rasmi. Akawa amekuja rasmi, mwisho wa siku tukawa tunashindana sasa mimi na yeye yule mama. So mchezo kushindana huko, sio kwamba mtu nazungumzia tu hapa labda mtu anajua kushindana kwa kawaida kawaida hivi au rahisi rahisi hivyo anavyofikiria wewe, labda tunapigana ngumi, labda tunashikana roba. Hapana. Yule mama alikuwa naye mtaalamu. Lakini mwisho wa siku namwambia na namuelezea kama asikie kabisa kwamba hii namba nyingine kabisa. Asije akaona namba ambayo labda namba ambayo ipo tu ipo kawaida kawaida anavyofikiria yeye.
asiguse kabisa.
Ndo, kwa sababu lazima hapa kama yupo nahisi kama yupo hapa anasikia na anamwambia kabisa. Kama alichokoza basi mwisho wa siku alijua nilichomfanyia mwenyewe alijua, kwa
Hana haja ya kusimuliwa kwa sababu tayari umemfanyia.
sababu ilivyofika asubuhi akaa sasa mimi ananionea aibu yule mama. Namwambia sasa ndo kazi ulioniletea kuifanya. Yaani mwenyewe anaona aibu. Ana kazi ulioniletea kuifanya. Akaa anacheka tu, ananiangalia, ananionea aibu. Kaambia sasa mimi sitaki tena nauli yako, sababu sina shida hizo ambazo unaona kama mimi na shida kiasi hicho. Sitaki hiyo nauli yako. Mimi kesho napanda gari. Ilifika mida ya saa 5, kwa sababu na rafiki zangu wengi kule Mwanza. Kwa hiyo nilifika kaenda kwa rafiki yangu nikakaa, ilifika mida nika nimeondoka, lakini nisiongee sana kwa sababu labda unaweza kusema nasema kwa sababu sio vizuri na ipendezi, lakini popote alipo huyo mama kaniharibia kwanza muda. Hakuna kitu kibaya kuharibiana muda. Kuharibiana muda, kaniharibia muda wangu. Alafu nilichoenda kufuata kumbe ilikuwa ni majaribu, yeye mwenyewe ananijaribisha mimi nani. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku nikaa nikupigia simu nikasema bwana, haya majaribu ambayo nayapata ndugu yangu sio mchezo. Sio mchezo. Hawa watu ambao umenipa ni wasema nao, kumbe watu wengine sio watu wema.
Baada ya sasa ya kupambana naye na kufanya vitu kama hivyo, uligundua huyu mama nia yake ilikuwa ni nini?
Sana sana ilikuwa anajaribisha tu uwezo wangu, naona. Naona ilikuwa anajaribisha tu uwezo wangu, kuniona mimi nipo mtu aina gani. Na ameshauona bila shaka uwezo wangu. Ameshaona kwa sababu hata sasa hivi tunavyozungumza anatamani, naona anatamani tena nipige simu kwa sababu hata simu yake namba yake mimi naijua naifahamu, na nilipofika huku tena nikaa nimempigia japo kia simu.
Kwani
Na namba yake nitakupa, kama unaitaka nitakupa.
mimi sitaki watu hao, sitaki.
Una Au kama tuna uwezekano basi tumpigie ili kama atapatikana hapa hapa, kama anapatikana.
Sina kazi nayo. Ah, sina kazi nayo. Labda umpigie tu hapa tu prove. Utaongea naye nini hasa?
Ehe, tuongee naye. Sasa akipokea naanza kabisa kumwambia sasa shughuli ambayo ameifanya, ndipo akija akapokea. Tunamwambia kabisa kwa shughuli aliyofanyaje aliifanya. Unaona bwana. Isikilize, weka loud kabisa, isikilize. Isikilize. Naona imekata.
Inaita hapo kabisa.
Inaita. Nasikia inaita. Sijui tuone kama atapokea. Hapo tunaona tunamaliza tu kipindi kwa sababu na kama akija kanitafuta basi tuongea naye zaidi.
Hapokei simu kabisa.
Apokee simu.
Kwa nataka kukumaliza bwana Makofia.
Ndio.
Nataka kupima uwezo wako.
Anijaribu lakini sio mbaya, mwisho wa siku yote katika yote ni changamoto tu mimi naona, lakini pia kwa sababu wapo watu wengi, design nyingi sana wapo wabaya na wazuri. Kwa mimi kwangu mimi so kesi wala sio ni cha ajabu, lakini kikubwa tu story nimalize kwa sababu naona hata mimi imefika hapa. Imefika hapo kwa maana ya na kusumbua kwanza mwenyewe, naona tuna watu wanavyotoa comment na mageni. Kwa hiyo mimi nitajitahidi story nimalize sababu nishaona na changamoto zake na nini na nini.
Sawa.
Kwa hiyo tuliishia, nakumbuka nipo Mara.
Mara kwa yule mwanamke ambaye ni albino.
Yeah. Kwa mwisho wa siku nilibahatika kupata zile damu zake yule albino, lakini damu zake ambayo kwa mganga kichupa leo nipa hakitoshi kwa mwanamke ambaye ni mmoja. Kwa hiyo nikaa sasa sihangaiki eti labda nifanye kazi moja moja kutafuta damu moja kwa moja, inabidi nichanganye zote. Kama ikitokea fursa ya kutafuta upande mwingine, wa kutafuta upande mwingine nitafute pia. Si unanielewa? Kitafuta upande mwingine nitafute pia, kitafuta upande mwingine nitafute. Kwa hiyo yani kwa maana sio sibezi na moja kwa moja hii damu ya albinism. Kwa hiyo nitafute kabisa na damu zingine za nini? Na ikitokea fursa nyingine ya damu nipige, na ikitokea fursa nyingine ya mwanamke ambaye nilikwambia mwanamke ambaye ni kichaa nifanyaje? Nifanye hiyo kazi. Kwa hiyo kule nakumbuka kule Mara nilikutana na huyu alikuwa ni rafiki yangu. Rafiki yangu ambaye ilikuwa ni muda mrefu sana tujaonana, nilimkuta kule Mara. Kwa hiyo akawa kama, kwa sababu Mara nakumbuka ilikaa muda mrefu kidogo, nikaa kama takribani miezi na kwa sababu process zote za kuoa, za kukabidhiwa mtoto hivi na hivi, kwa hiyo sio kazi ndogo. Kwa hiyo nikaa miezi na. Kwa hiyo siku nilipokutana kule, kuna rafiki yangu moja, rafiki yangu naye nilikuwa lakini tuachane na huyo rafiki yangu sababu ana historia yake mbaya, kwa sababu hata tulivyokutana kipindi ilikuwa tunakumbushana mambo ambayo ya shule ya msingi ambayo tumekutana ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo basi tulivyokutana naye kule wapi huko kule Mara, tukawa tunamwambia sasa, vipi bwana za siku nyingi? Nikamwambia salama. Bwana wewe upo huko? Nikamwambia huku bwana nipo huku tena, mimi nipo huku, nipo kwa shughuli maalumu. Shughuli gani? Nikamwambia mimi huku bwana nimeoa. Nikamwambia umeoa? Kwa sababu huyo jamaa alikuwa ni mkorofi, namkumbuka ni mkorofi sana toka kipindi ipo shule. Alikuwa na tabia moja, naweza sijui nikaizungumza, sijui hata nizungumze. Alikuwa tabia moja shule, alikuwa babake ana uwezo, babake nakumbuka alikuwa mwanajeshi, babake alikuwa na uwezo mkubwa sana. Alikuwa na mtindo wa kununua, yani labda ile kengele ya shule imepigwa labda mapumziko, alikuwa ananunua chakula chote. Yani sijui kantini, yani seme kama ndo kama kantini, kwa sababu kule kipindi shule ya msingi hamna kantini.
Chakula yani pale sehemu ambapo wanauza chakula.
Kwa hiyo niite kama kantini kwa sababu wamama ambao wafanya biashara, si unanielewa, huyu anauza kababu, huyu sijui sambusa, huyu nini, kipindi hicho maandazi hivyo yani. Kwa hiyo ana targeti wa mama kama wa, kwa sababu nakumbuka kipindi shule kwetu kwa kuna mama kama wapungua hata watatu wanne. Kabla kengele kugongwa, yeye anaenda na hela yake. Kwa sababu kwa tuna mtindo wa hadi wanachanga, yani wanachanga afu enda kununua sehemu moja chakula. Basi anachukua Zile hela zote anaenda kununua kwa wale mama ambao za chakula. Alafu mwisho wa siku wakija watoto kutoka nje, labda kutoka nje watoto, yeye moja kwa moja anakuwa hauzi wale akina mama. Wakina mama hawauzi. Hauzi ile nini? Hauzi ile bidhaa. Anaambia bwana kuna mtu ashanunua bwana hizi bidhaa.
Yaani anakuwa tuseme anazizuia zile zote, ananunua zote
Zisiuzike. Na mimi nilikuwa yani mimi bado nilikuwa sasa unafanya hivi kwa sababu gani? Anafanya hivi kwa sababu gani? Basi yani kwa kipindi kile ilikuwa ni hatari sana, ni hatari sana. Kwa hiyo nilikuwa nikamkumbusha ile staili yake alikuwa anaitumia ile, tukakumbushana sana. Mwisho siku nikamwambia bwana huku bwana, kwa sababu wewe ni rafiki yangu na upo kwa ajili ya nini? Mimi nikamwambia nipo kwa ajili ya kazi hii, kazi hii, kazi hii. Kwa hiyo nikamweleza ile kazi ambayo imenileta huku. Basi mweleze ile kazi, akawa ameniambia sasa kuna dada mmoja ambaye ni kweli naye chizi, lakini hajajua kama ana ndevu au hana. Sababu chizi sio tatizo, chizi ana ndevu. Ndevu na mwanamke ndevu kupata ni mtihani, lakini ilikuwa angalau ipatikane hata mbili hata moja, kama tunazingoa, yani ipatikane tu mbili au moja
ya watu tofauti tofauti.
na watu tofauti tofauti. Shaelewa bwana. Kwa akaniambia bwana, huku huku kuna sehemu moja kule kule Mara, inaitwa nini ile sehemu? Nitakwambia huko mwisho siku.
Wakati huo sasa yule mwanamke ambaye ni albino kule sasa mkawa mmemalizana vipi? Au bado uko naye na bado unaendelea harakati zingine za kutafuta hizo?
Sasa kwa sababu nimesha, yani bado nipo naye, lakini lengo kuu nimkimbie. Kwa sababu lengo kuu
Na kuna wakati uliniambia kwamba ulikuwa hauingiliani naye kwa sababu ulikuwa huna hisia naye. Kwa wakati wote huo hukuwahi kuingiliana naye
ninaweza kusema uongo dhambi, Mungu na Mungu apendi, kusema kweli sije kumlala yule mwanamke kabisa kabisa.
kabisa.
Sijabahatika hata siku moja kumlala.
Na alikuwa ni mkeo na mahali ulilipa kila kitu.
Na kila kitu, lakini sikubahatika kulala naye yule mwanamke. Ambazo nilikwambia zipo nje na uwezo wangu, lakini ningepewa kama adhabu ningelala naye, lakini sikupewa kama adhabu, niliambiwa kwa kazi maalum, kazi fulani basi, kwa sababu ilikuwa tena ngumu kufanyaje kulala naye yule mwanamke, kwa sababu hata hisia naye kwa kweli kwa sina lengo, ilikuwa ni kama hivyo nilokuambia. Basi mwisho wa siku yule kaka, yule rafiki yangu akanielekeza sasa, akaniambia bwana yupo, lakini sijajua kama ana ndevu au ana ndevu. Kwa hiyo tutaenda kumchunguza, tutaenda kumwangalia kule kule Mara. Basi kweli kwa sababu alikuwa yule alikuwa na kazi yake ilikuwa ni kuokota haya visoda hivi, visoda haya makopo haya, ili akafanyaje apate riziki, akafanyaje kauze. Ndio ilikuwa kazi yake kubwa kubwa sana sana. Basi tukawa tumeenda kwa ajili ya kumtembelea. Basi kama kaida yangu nilifika kule kama mkarimu, mtu mwema ambaye nilikuja kabisa na mizigo yangu. Nakumbuka nilikuja na kopo la nido, nienda na mkate, nienda na mchele. Ya, mchele kitu kama kana kidumu cha mafuta. Yaani nilifungisha, yani fungasha kidogo ili akija kwa ajili, yani iwe sababu tu kummetea kwa sababu ya msaada. Ndio lengo langu kubwa ilikuwa ni kuja ili kumjengea ukaribu. Kwa sababu nilikuwa kuja na mimi kwa lengo nini? Kwa lengo maalum kwake. Basi nilipofika pale hatukumkuta, kubahatika kumkuta, lakini kwa kauliza wenyeji wa pale ambao wana naye kwa sababu ndani ndani huko kidogo, akaambia bwana huyu huwaga anatoka, lakini sana sana kwenye kuingia huwaga sungia anaingia kwa sababu akili zake hazipo sawa kama nilivyosema. Akili zake hazipo sawa, kwa sungia anaweza kaingia, sungia kaa huko majalalani, sungia yani kuingia huwezi kumtabiri. Anaweza kaingia hata asubuhi akaamka kurupuka ndo anaanza kazi, kwa sababu kazi hiyo sema labda anapigiwa simu, hapana apigiwi simu, ni yeye mwenyewe tu anaamua tu sasa hivi ana hela basi afanyaje? Afanye kazi. Basi akawa nimekutana majirani pale, nikamwambia basi kwa sababu siwezi kuondoka na mzigo wangu, kama itakuwa vyema mimi nimekuja kwa ajili ya kumuona. Mimi nikajitambulisha tu kama ni mtu ambaye ninaleta tu labda msaada hivi na hivi kwa wema tu. Basi sawa, kaa nimewakabidhi ule mzigo, nikamwambia basi kesho au kesho kutwa basi mimi nitafanyaje, nitarejea hapa, nitakuja. Basi sawa, kweli mimi kesho kutwa nikafanyaje, nikaa nimekuja. Nimekuja kweli nikamkuta hiyo mwana mama. Nimekuta yule mwana mama, nikamwambia, kaa nimemwambia bwana mzigo wangu umeupata? Akaniambia mzigo nimeufanyaje, mzigo nimeupata. Lakini kuelewana ni ngumu sana kama mtangazaji, kama unafikiria, unajua machizi wenyewe unafahamu vichaa.
Kuelewana naye ni ngumu sana, na wewe unaongea lakini unaongea naye kifanyaje? Kiuoga, sababu muda wote akili zifanyaje? Zikaa
Badilika.
kwa sababu unajua machizi muda baridi waga machizi kidogo, upepo ukipita na akili zao zinakuwa kidogo zindani. Unajua mwenyewe bila shaka machizi upepo, ushaelewa bwana.
Ndio inapokuwaga hivyo kwa wakati wa upepo kidogo akili zinarudi.
Ipo wazi yani sana sana machizi hujionyesha rasmi wakati wa baridi.
Wakati wa baridi
Wakati wa baridi, kwa sababu upepo unakuwa unaenda pita masikioni, unapita wapi, ule hali ya upepo ile, hali ya upepo ile waga na atwaga kiakili.
ndio inapokuwa hivyo.
Yani ipo inajulikana, yani watu wanajua hiyo hiyo. Kwa kweli itakuwa ngumu kujua kutokana na hujajua jinsi machizi kucheza nao, kwa sababu ni ngumu sana kufahamu hiyo mbinu.
Sijataka kufuatilia kuhusu machizi.
Na huwezi kuwafuatilia kazi gani, kwa sababu hauna ubia nao, hauna niseme sio ubia tu, hauna ukaribu nao. Sasa huwezi kuwa na karibu na chizi kama hauna lengo fulani nao. Basi mwisho wa siku nikawa nimemueleza kama kawaida, akasema basi sawa. Kwa mimi nikamwambia nitakuwa nakuletea mzigo kwa namba moja kutumia au kiisha nataka nikubadilishe. Nikamwambia nataka kubadilisha, akaa yani anielewe, yani tunaongea lakini automatically mwenyewe aelewe anachokizungumza, anazungumza na nani hivyo yani. Lakini wale majirani wa Pemba kana wananihisi, huyu sasa kaja kwa lengo, huyu ni ndugu yake au ni nani wake? Kwa kaja kwa lengo gani? Au kwa sababu yule mwanamke historia yake naye kidogo ni mbaya mbaya, kwa sababu alitelekezwaga tu na ndugu zake tu walimwacha kwa sababu hali yake kama hivyo, kama amefanyaje, kama amemwacha. Kwa hiyo hata akajua kabisa huyu labda ndugu yake anakuja kumwangalia. Kwa hiyo nilipotoka sema labda akana nioji tu majirani. Ah bwana, huyu dada huyu mwanamama ni ndugu yako? Akambia hamna, mimi sio ndugu yangu kwa sababu huyu nikaanza kazuga tu kwamba bwana huyu ndisomaga naye. Lakini hivyo tu nimekuja kwa ajili kwa sababu nimepita kipindi kirefu, alafu mimi nilikuwa nakaa sana huko Dar es Salaam. Kwa hiyo mwisho wa siku nimefika huku ngoona itakuwa vyema, sio mbaya kufanyaje kumletea tu zawadi zawadi. Kwa hiyo mimi nitakuja tu, nitakuwa tu namtembelea. Kwa hiyo nilivyomkagua nilimkuta na videvu. Vindevu kwa watoto wa kike vindevu inakuwa ni mara chache sana, lakini yule chizi alikuwa na ndevu zake zilikuwa ndogo sana. Kwa hiyo nikasema huyu hizi nadili nazo. Yaani nilishukuru, yani nilifurahi sana nilipomkuta zile ndevu. Yaani sijui kama nimekuta na almasa, nimekuta nini. Kwa hiyo nilienjoy sana nilipokuta zile ndevu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa nimemwambia sasa, nikamwambia basi mimi jioni mimi nitakuja, wewe jioni uta hivyo tutaelewana hivyo hivyo, lakini ni ngumu sana kuelewa, lakini naenda nabahatisha jioni, naweza muda mwingine simkute, akaa sijamkuta. Kwa hiyo mwisho siku nikaenda, mwisho siku moja nikawa nimembahatisha. Kubahatisha sasa nikaa na rafiki yangu huyo. Yangu sasa tukamvizia vizuri ninavyokuambia, tukamvizia vizuri, tukawa tumemfunga kamba. So mchezo kumfunga kamba yule mwanamama. Bana kamba vizuri, tukachukua viembe vyetu tukazimezinyoa. Yaani yule chizi akadhani labda anauliwa labda hivi na hivi. Mwisho siku
Ile kiwembe akajua mnataka mumchinje.
unajua bwana
Mnamfunga kamba afu nampelekea kiwembe maeneo ya shingoni.
yaani yule chizi alistaajabu sana, akaona hawa watu ni watu wa aina gani sasa, sababu bana miguu vizuri ninavyokuambia, yaani nimembana vizuri miguu vizuri, nimembana mikono, yani atitiriki. Kufika pale mimi nikachukua tu, sababu nilikuwa na kikopo changu hapo hivyo, yani hicho kipo special kwa ajili ya kazi hiyo, kwa ajili ya kazi ambayo nimefanyaje, nimeagizwa. Na pharmacy anaweza kushangaa hata zile mbili uzioni mwe ndani ya kikopo, kwa sababu ndevu kuziona sio mchezo. Yani alafu ndevu kumbuka ni ndogo sana, ni mambo ni ndogo, yani kubwa tu ile ndevu ya mwanamke kichaa ambayo akili zake hazipo timamu. Unaona bwana. Kwa hiyo nikaa nimembana mama, nikaa sehemu ya kidevu alikuwa naenda nafanyaje? Nazikata. Zikata zile ndevu kidogo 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 kidogo. Sasa nikachukua. Lakini kukatwa haikuwa, yani ni Mungu tu anisamee, kwa sababu kumbuka katika harakati za kubishabisha hivi na hivi, kwa kaa nimemjeruhi kidogo kwenye hapo kwenye nini, kwenye kidevu. Kwa damu zikawa zimetoka. Kwa mwisho wa siku mimi sikujali hilo. Sikujali hilo. Nikachukua vile videvu, vindevu vile nikavidumbukiza kwenye kikopo, nikaa nimebana, nimefunga. Kafunga vizuri chafu. Nimeshikwa siku. Sasa kitendo sasa tunaulizana rafiki yangu baada ya kufanya ile tukio. Je, tumfungulie? Unaona bwana? Tumfungulie au tumwache sisi atakuja kufunguliwa na watu wengine? Akasema hii bwana, hii sio mchezo, sababu alikuwa apiga kelele. Lakini ndio hivyo tunambana mdomo. Yaani hivyo, yani hivyo hivyo akasema hapa tukija kugundulika itakuwaje ndugu yangu? Akasema lazima, je, wanasema Rafiki yangu akawa ananiambia bwana, ikija kugundulika mwisho siku itakuwa vibaya kwetu sisi, kwa sababu itakuwa vibaya sana kutokana na, nikamwambia bwana, katika maisha lazima utake riski sana. Yaani haya maisha usipotake sana riski,
Rafiki yako alikuwa anajua dhumuni lako kwamba wewe ulikuwa unaenda kutumia kishirikina.
anajua bila shaka. Na rafiki alikuwa ushawishi wake haikuwa rahisi kama unavyofikiria wewe. Kwa ushawishi. Na yeye alishawishi, ni mshawishi sana kwa sababu yule na hata historia yake si unaona nyuma. Na waga labda historia yake nyuma hiyo nimeizungumza kwa sababu alikuwa toka mdogo. Yaani ni hivyo tu, dikteta fulani shule.
Mtu wa matukio.
Mtu wa matukio. Kwa sababu nakumbuka alisha kumpiga mwanafunzi mwenzetu, hizi tai za juu zikawa zimeachia kidogo. Ni mtu fulani ambaye kwa sababu alikuwa ni njemba, kwa sababu alikuwa ni mtu wa Kikurya, kwa sababu nimekuta huko Kukuria, yani alikuwa ni mwanaume kweli wa Kikurya, amepanda hewani, mweusi, shababi lenyewe kabisa. Kwa hiyo yani kama unajua mila za Kikurya, wenyewe wanaamini mwanaume ambaye ni mkorofi ndo mwanaume ambaye ana ni mzuri sana. Kwa hiyo mwisho wa siku nikashauriana na rafiki yangu, nikamwambia bwana, kama itakuwa sio vyema tukawa tumemfungulia, tukamfungulia, mwisho wa siku tutafanyaje? Tutakimbia kubwa, lengo letu tushafanyaje, tushatimia. Basi tukaanza sasa, kwa sababu tunapiga mahesabu, tukimfungulia kwenye mkono itakuwa ngumu sana kumfungulia tena kwenye miguu. Si unanielewa? Yaani lazima tuanze kwenye miguu tuje kwenye mikono. Lakini sasa kufungua kwenye mikono, kwa hiyo shida yake ngumu, yaani inakuwa ni ngumu. Unajua mikono ndio inafanyaje, inatumika sana. Kwa hiyo tukaanza kwanza kwenye miguu, fungua miguu, mwisho siku tukaambia sasa hapa sasa tunakuja kwenye mikono. Kaambia tulia, hivyo yani. Mwisho siku tukawa tumemfungua, mwisho siku tukawa tumemwacha hapo hapo. Lakini kwangu mimi ilikuwa ni yani ndo vitu ambavyo vimepitia ni vigumu sana, na yenyewe ni hiyo moja wapo ni hiyo ya kukata ndevu za chizi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nikawa mwisho wa siku nikawa nimetoka mkoa ule, mkoa wa Mara.